Marioo ameweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram, picha ambayo inamuonesha yuko na Diamond Platnumz, na hapo unaona kabisa hiyo ilikuwa ni selfie ambayo imepigwa na Diamond ndiye ambaye ameshika simu hapo. Bado haifahamiki ni maeneo gani walipiga picha hii na walikutana kwa sababu gani, lakini unafahamu hii sio mara ya kwanza kwa Marioo kuonekana kwenye picha moja na Diamond. Unakumbuka kuna ile picha ambayo ilitrend sana, by the way unaitazama hapo. Hii ni picha ambayo ilipigwa kipindi ambapo wamekutana kwenye tuzo, na ni picha ambayo ilizua gumzo kweli, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kama kuna ufanano kidogo kati ya Marioo na Diamond, na sisi wenyewe tulifanya recap hapa tukasema is either Marioo role model wake atakuwa ni Diamond, kwa sababu kwa the way ambavyo anaishi lifestyle yake, ukimwangalia nini, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo wanafanana, na hata kwenye hiyo picha unavyowatazama, like hata midomo na nini, kuna mionekano fulani ambayo kwa mbali unaona kama kuna ushabihiano sana. Sasa kingine ambacho kilifanya picha hii izue gumzo ni mashabiki wa WCB ambao kama ulitembelea post hii kwenye account ya Instagram ya Marioo, walikuwa wana recommend Marioo awe signed WCB, na ni picha ambayo kwa kweli ilipata comments nyingi sana. Wengi wanaelewa uwezo wa Marioo, na of course Marioo amekuwa ni mwandishi mzuri sana na kuimba yuko vizuri pia, so wakawa wanatamani kuona pengine anakuwa chini ya lebo ya WCB. Tulikuwa tunapita tunakutana na hizo comments nyingi sana, lakini hii picha Marioo alikuja kuifuta baada ya muda kwenye akaunti yake ya Instagram, na niliona moja ya interview akasema kwamba sababu ambayo ilifanya aifute picha hii ni kuwa ilikuwa haina quality na ni picha ambayo ilipigwa bila kutarajiwa. Unaona, ilipigwa tu kwa bahati nzuri, ndio hivyo ikatokea wote wameonekana kwa pamoja. So leo ameshare picha hii ambayo sasa wamekutana rasmi, na hapa walikuwa na maongezi yao nadhani, na wakadhamiria kupiga picha tofauti na ile ambayo Marioo anasema kwamba ilikuwa haiko planned, ilitokea tu wote wameonekana kwenye picha moja bila kutarajia. So ameweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaweka emoji za Simba, na ndani ya muda mfupi tu tangu ameiweka hii picha, comments zimekuwa ni nyingi sana za mashabiki, unaelewa. Na nimeona vile vile comment ya Idris Sultani hapa ameandika, wana mnafanana midomo aisee. Na asilimia kubwa ya comments zingine za mashabiki hapa zinazowekwa ni wengi wakitamani kile ambacho walikiongea kipindi kile kitokee. Na naweza kusema hii ni picha ambayo imekuja kuamsha tena hisia za mashabiki wa WCB ambazo zilionekana pindi ambapo Marioo ameishare ile picha ambayo alikuja kuifuta kwa mara ya kwanza tu kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo hii ni kama tu anaendelea kuchochea zile hisia za mashabiki wa WCB ambao walikuwa wanatamani kuona siku moja kwamba anakuwa upande wa WCB. Of course unaelewa kwamba Marioo ni msanii ambaye ameweza kupambana sana mpaka hapa alipofika, na muziki wake umeonekana na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri. Nimeongea mara nyingi sana hapa, kama zingelikuwepo tuzo basi kwenye kile kipengele cha upcoming ama msanii mpya ambaye anachipukia, nadhani Marioo alikuwa anastahili kabisa. Wametoka wasanii wengi wa kiume, lakini Marioo unaona kabisa ambavyo na yeye amekuwa ni miongoni mwa hao ambao wanafanya vizuri sana. Anyway, sijui ni nini ambacho kitatokea kati ya Diamond na Marioo, kwa sababu Marioo ameweka hiyo na caption aliyoiweka ni emoji ya Simba tu, hajaweka wazi kama kuna chochote kile ama ilikuwa tu ni picha ambayo wamepiga baada ya kukutana. Anyway, uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, ama unatamani nini kitokee kati ya Marioo na Diamond Platnumz? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.